Na mwenyewe anasema mimi natangulia, wewe usigombane na mtume. Sasa mimi natangulia, naenda kuweka mambo safi. Katika hadithi sahihi kabisa akasema inna mau'idakum haudhi,
Mau'idakum.
niacheni nende, lakini ahadi yangu mimi na nyinyi pakukutana, yani ndio inaitwa nini kile kituo kizungu kinaitwaje?
Destination.
Sijui tena. Tukutane katika kisima changu. Yani Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam hutuba yake ya mwisho ya Ijumaa anasema mimi nakwenda, hutuba ya mwisho, soma katika Riyadhus Salihin utakuta habari hizo. Hutuba yake ya mwisho kasema maneno hayo, anasema mimi nakwenda, hapa nilipo nakiona kisima changu kile na ninaziona Mungu amenipa funguo za mbingu na hiyo, anasema sio kitu kikubwa. Na akasema mimi siogopi kwamba nyinyi mtakuja kuwa washirikina baada yangu, siogopi, isipokuwa wasiwasi wangu nyinyi mtakuja kuipapatikia dunia, huo ndio uoga wangu. Lakini eti mtakuja kuwa washirikina, mimi siogopi, yani sina hofu kabisa. Na hakika kwa namna nilivyokusomesheni Mungu ni nani, kinyago ni nani, nyie mtamwabudu Mungu, mtaacha kuabudu kinyago.
Nyago.
Na ndio maana unaona kila siku tunasilimisha watu, sababu mtu anaabudu, anaabudu, yule mtu kaka hivi anamwabudu, mwisho sasa huyu sio Mungu huyu. Anakuja taratibu, ashhadu an la ilaha sawa. Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema mimi sina wasiwasi kwamba nyie mtakuwa washirikina baada yangu. Hofu yangu nyie, Mwenyezi Mungu atakusalitini na dunia, mtakwenda mbio nayo, itakutoeni katika reli. Na ndio hali tuliokuwa nayo jamani. Sasa hivi dunia imetupata sana. Neno letu bize, neno letu ni vipi uonekane? Bwana, unamzungushia mtu
Damu.
ndio dambu ile. Basi akikufanyia hivyo umuoni tena. Mpaka lini utazunguka hivyo? Duari inaitwa kizunguzungu. Ukitizama nini riziki ja Mtume ananukuu hadithi al-Qudsi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anasema ya ibna adama khalaqtuka lilibada.
Fala talab.
Ya ibna adama, mwanadamu wewe uliokaa hapa, Mungu anasema nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu.
Khalaqtuka
Fala tal'ab, fala usicheze, abudu, usicheze, pambana kumwabudu Allah.
talab.
Mwanadamu anasema tatizo langu riziki, nataka kukuabudu lakini anasema wadhamintu laka rizqaka 50,000 sana kabla khalqi samawati wal ard fala tat'ab, nimekudhaminia riziki yako miaka 50,000 kabla sijaumba mbingu na ardhi.
Riziki. Riziki.
Sio kabla sijakuumba wewe au kabla sijamuumba babako na mamako waliokuzaa. No, riziki yako nimekuwekea kabla ya miaka 50,000 sijaiumba hii ardhi inayokupeleka mbio na mbingu ilikuwepo, kisha ndo nikaumba mbingu na ardhi miaka elfu.
50.
Sasa unajua miaka 50,000 ya Mungu, inna yauma inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu, siku moja ya Mungu ni miaka 1000 hiyo unayohesabu wewe. Sasa 50,000 kwa zamani riziki yako unayo. Anasema fala tat'ab, usijitie tabu. Anasema mimi nimeumba mbingu saba na nikaumba ardhi saba, Falam a'ya bi khalqihinna, sikuchoka kwa kuumba mbingu na ardhi. Ayuini raifa ishin asuquhu laka, itakuja kunishinda mimi na kunichokesha kipande cha mkate ambacho nakupa wewe. Mbingu na ardhi kikubwa ni nini? Anasema nimeviumba na sikuchoka, itakuja kunichokesha mkate wako? Niabudu Bwana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi siogopi kama mtakuwa washirikina baada yangu, hofu yangu mtapelekwa mbio na dunia kisha mtafeli. Sasa anasema natangulia, inna mau'idakum haudhi, inna mau'idakum, ahadi yenu na mimi tukutane katika haudhi yangu. Ataarifuna mal haudh, kisima cha Mtume. Manake Mtume Muhammad Amepewa kitu kinaitwa Kauthar. Kauthar, inna a'tainakal, sema sisi tumekupa wewe mtume kisima maalumu. Hawa tunawasema hapa likipigwa parapanda kisha watu watafufuka wanakwenda mbio, kila atakayeamka ataamka na kiu kikali, anataka kunywa, na hakuna mtu ambaye kwamba atatosheka na maji ila kisima cha nani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na nyinyi, mimi natangulia, na tafadhalini tukutane pale kwenye kisima, tukifufuka tunywe maji tuende kwa Mwenyezi Mungu. Mswaleni Mtume Muhammad, mswaleni Mtume Muhammad, mswaleni tena Mtume Muhammad.